Hujambo mwanafunzi, karibu sana kwenye somo letu la leo. Jina langu ni Mwalimu Nyawira. Leo tunaenda kusoma kuhusu nomino. Nomino. Nomino in English are called nouns. Nouns. Nomino. Nomino. A noun is a naming word that is name of a person, place, thing or idea. Nomino ni majina ambayo hutaja jina la mtu, mahali, kitu au wazo. Nomino ni majina ambayo hutaja jina la mtu, mahali, kitu au wazo. Kuna aina mbalimbali za nomino katika Kiswahili. There are various types of nouns in Swahili. They are as follows. Welcome. Kindly consider subscribing, like, share and comment. Number 1, common nouns. Common nouns. In Swahili, nomino za kawaida. Nomino za kawaida. They are names of people, places, things or ideas in general. Nomino za kawaida ni majina ya vitu vya kawaida. Ni majina ya vitu vya kawaida. Kwa mfano, uwanja, uwanja, ng'ombe, ng'ombe, bendera, bendera, kuku, kuku. Number 2, proper nouns. Proper nouns. Nomino za pekee. Nomino za pekee au nomino maalum. Nomino maalum. They are names of particular or specific places, people, things or ideas. They are names of particular or specific places, people, things or ideas. Nomino hizi hutaja majina maalum kama vile watu, siku, nchi, miezi, Mungu, mito, milima, miji na sikukuu. Nomino hizi hutaja majina maalum kama vile watu, siku, nchi, miezi, Mungu, mito, milima, miji na sikukuu. Kwa mfano, majina ya watu Tom, Mary. Majina ya miji Nairobi, Kisumu. Majina ya miezi Aprili, Februari. Majina ya siku Jumatatu, Jumamosi. Number 3, concrete nouns. Concrete nouns. Nomino halisi. Nomino halisi. They are names of things that you can recognize with the five senses, that is, sight, hearing, smell, taste and touch. Haya ni majina au maneno ya vitu ambavyo vinaweza kuguswa, kuonekana, kusikika, kunuswa na kuonjwa. Haya ni majina au maneno ya vitu ambavyo vinaweza kuguswa, kuonekana, kusikika, kunuswa au kuonjwa. Kwa mfano, mwanafunzi, mwanafunzi, daktari, daktari, hospitali, hospitali, meza, meza, ndizi, ndizi. It is important to note that ni vyema kutanbihi kwamba all concrete nouns are common nouns, but not all common nouns are concrete nouns. All concrete nouns are common nouns, but not all common nouns are concrete nouns. Nomino zote halisi huwa nomino za kawaida, lakini sio nomino zote za kawaida huwa nomino halisi. Nomino zote halisi huwa nomino za kawaida, lakini sio nomino zote za kawaida huwa nomino halisi. Number 4, abstract nouns.
Abstract nouns. Nomino dhahania. Nomino dhahania. These are the names of things or ideas which we can only comprehend in the mind. They are characterized by emotions and feelings. These are the names of things or ideas which we can only comprehend in the mind. They are characterized by emotions and feelings. Haya ni majina ya vitu visivyoweza kuonekana au kushikika kwa mikono. Ni majina ya vitu ambavyo ni vya kufikirika tu. Haya ni majina ya vitu visivyoweza kuonekana au kushikika kwa mikono. Ni majina ya vitu ambavyo ni vya kufikirika tu. Kwa mfano, furaha, furaha, wema, wema, huzuni, huzuni, mapenzi, mapenzi, njaa, njaa, maumivu, maumivu. Number 5, countable nouns. Countable nouns. Nomino zinazohesabika. Nomino zinazohesabika. Countable nouns. These are nouns that have a plural form. These are nouns that have a plural form. For example, book, books, thief, thieves, foot, feet, mango, mangoes. Nomino zinazohesabika. Nomino zinazohesabika. Hizi ni nomino ambazo hubadilika katika umoja na wingi. Hizi ni nomino ambazo hubadilika katika umoja na wingi. Kwa mfano, kitabu, vitabu, kitabu, vitabu, mwizi, wezi, mwizi, wezi. Wayo, nyayo, wayo, nyayo, embe, maembe, embe, maembe. Number 6, uncountable nouns. Uncountable nouns. Nomino zisizohesabika. Nomino zisizohesabika. These are nouns that we cannot count in real life. These are nouns that we cannot count in real life. For example, flour, flour, water, water, soil, soil, juice, juice, porridge, porridge. Hizi ni nomino ambazo hatuwezi tukahesabu. Aghalabu huwa hazibadiliki katika umoja na wingi. Hizi ni nomino ambazo hatuwezi tukahesabu. Aghalabu huwa hazibadiliki katika umoja na wingi. Mifano: maji, maji, maziwa, maziwa, marashi, marashi, uji, uji, unga, unga, mchanga, mchanga, hewa, hewa. Number 7, plural nouns. Plural nouns. Nomino za wingi. Nomino za wingi. These nouns don't have a plural form. These nouns don't have a plural form. Nomino hizi huwa sawa katika hali ya umoja na wingi, hazibadiliki kamwe. Nomino hizi huwa sawa katika hali ya umoja na wingi, hazibadiliki kamwe. Kwa mfano, maji, maji, unga, unga, maziwa, maziwa, ng'ombe, ng'ombe, upendo, upendo, uji, uji. Number 8, collective nouns. Collective nouns. Nomino za makundi. Nomino za makundi au nomino za pamoja. Nomino za pamoja au nomino za jamii. Nomino za jamii. They are words used to refer to a group or number of animals, people or things as a group. They are words used to refer to a group or number of animals, people or things as a group.
For example, a swarm of bees, a swarm of bees, a comb of bananas, a comb of bananas, a bunch of grapes, a bunch of grapes. Nomino hizi hutaja vitu vingi vilivyo pamoja kama kitu kimoja. Nomino hizi hutaja vitu vingi vilivyo pamoja kama kitu kimoja. Kwa mfano, genge la wezi, genge la wezi, baraza la wazee, baraza la wazee, umati wa watu, umati wa watu, thurea ya nyota, thurea ya nyota. Number 9, compound nouns. Compound nouns. Nomino ambata, nomino ambata. These are nouns made up of two or more existing words. These are nouns made up of two or more existing words. For example, playgroup. The word playgroup is made from the combination of the word play and group. Play and group. Sunrise, sunrise. Underworld, underworld. Nomino ambata huundwa kwa kushikanisha maneno mawili au zaidi ili kutoa maana fulani. Nomino ambata huundwa kwa kushikanisha maneno mawili au zaidi ili kutoa maana fulani. Kwa mfano, mwanasiasa. Neno mwanasiasa limeundwa kwa kuunganisha neno mwana na siasa, ndipo tupate neno mwanasiasa. Wanyamapori, wanyamapori. Mwanahewa, mwanahewa. Asante sana kwa kusoma pamoja nasi katika kipindi cha leo. Thank you so much for learning with us in this lesson. Please consider subscribing, like, share and comment. Until next time, bye bye.